Ukizungumzia mziki wa Marioo ni mziki ambao umekuwa ukikua kila siku, no? Tangu Marioo alipotoka ile 2016 17 mpaka sasa hivi tumeweza kuona kwamba Marioo anapiga hatua. Ameanza na mziki fulani hivi, akaja na mziki fulani hivi, na sasa hivi ana mziki fulani. Kibongo bongo hapa Marioo amekuwa akitarajiwa kwamba ni legend wa miaka ijayo. Yaani baada ya utawala wa Alikiba na Diamond, mtu ambaye amekuwa akizungumziwa sana ni kwamba anaweza akaja kushika kijiti bongo ni Bad Nation Marioo Toto Badi. Leo Wide TV tumeamua tukuletee story kuhusu Marioo huenda ambao ukawa hujui. Kwa nini Marioo amekuwa akionekana ni mtu bora zaidi day to day? Yes, Marioo ni mtu ambaye kwanza ni mkali sana kwenye kuandika, no. Ukizungumzia kwenye issue about writing, kuandika mziki, kuandika mistari, verse. Tumeanza kumjua Marioo kabla hatujasikia sauti yake, tunaona mistari yake anayoandika. Kipindi kile baadhi ya wasanii wakina Nandy, wakina Gigy Money, kashaandikia wasanii kibao wakina jina lako. Na alipofanya maamuzi ya kuingia kwenye kuimba sasa, Marioo tukagundua kwamba kwa mbali na kuandika pia ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamjalia sauti, ana kipaji cha sauti, melody. Tatizo sio kuandika, tunaweza kuwa unajua kuandika afu una melody. Kitu ambacho alichonacho kingine ni ile melody alionayo yeye kwake peke yake. Ukiangalia uimbaji wa Marioo na uimbaji wa wasanii wengine, unaweza kuona ni kama tofauti fulani hivi. Marioo ni mtu anaweza akabadilika hivi, anaweza akakubania sauti, anaweza akapita sehemu yoyote afu ukazidi kupata kitu ambacho ndo chenyewe ulikuwa unakitegemea kukipata au ukapewa kitu zaidi kutoka kwa Marioo. Familia yake ambaye amekuwa naye ikimzunguka, naamini ni familia ambayo ni familia ya muziki. Kiangalia Haba ni mtu ambaye amekuwa naye tangu ameanza kutoka. Haba ni bonge la producer, ni producer ambaye ana IQ kubwa, ashafanya mambo mengi hapa Tanzania. Ukiangalia familia yake nyingine ni S2kizzy. Ukizungumzia S2kizzy basi unamzungumzia the best producer hapa. Anafanya kazi, kila kazi ambayo anaifanya katika kazi tatu basi mbili zinazima ziende hit song, kama sio zote tatu. Huyo ndo S2kizzy. Ukiangalia baadhi ya washikaji zake wakina Skana, yani ukiangalia ile timu nzima ambayo inamzunguka Marioo imekuwa ni timu ambayo ishafanya mambo mengi kwenye game la mziki hapa Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa tukihisi kwamba ni moja step ambayo inamfanya Marioo anazidi kwenda viral, viral to viral. Nikupe linki kidogo. Ukihitaji list ya Bongo lazima utamtaja Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny. Msanii wa tano nani katika wanaume lazima utamweka Marioo. Kwa kawaida kiharaka haraka. Lakini ukija kwenye detail ambazo za mitandao kwa sasa hivi 2025, kutoka 2024 2025, Marioo ameweza kuonekana ni mtu ambaye anakuja kasi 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 tu zaidi. Ukiangalia kuanzia kwenye Audiomack, Spotify, YouTube, yani mitandao yote ambayo imekuwa ni platform ya kusuza miziki yao na kufanyia kazi, inaonekana anakuwa daily to daily kuliko hata ile yale makuza ambao East wakubwa zake wako pale juu. No. Ukiangalia ni mwaka juzi juzi tu toka ameanza kuingia kwenye game. Kaingia kwenye game kamkuta Diamond muda mrefu, kamkuta Alikiba muda mrefu, kamkuta Harmonize muda mrefu, kamkuta Rayvanny muda mrefu. Ila ukiangalia kwenye chatting za hapa Bongo, mtu ambaye anamzidi kabisa ni Diamond. Twende kwenye Spotify, mtu anayemzidi kabisa ni Diamond Platnumz, no. Na anayemzidi kwamba amemzidi range ambayo kwamba tukimpa Marioo miaka miwili mbele, alafu akaenda na moto alionao, kuna hatihati kwamba Diamond anaweza kawa na Marioo sawa sawa. Yes. Ukiangalia Rayvanny na Harmonize ni watu ambao wanamzidi kitu kidogo sana, yani wamemzidi point ndogo ambazo akikaza tukimpa miezi 6 basi anaweza akawa sawa nao au akawapita. You know? Ukimwangalia Alikiba, Alikiba mtandaoni mtu ambaye amekuwa yupo afu kama hayupo. Alikiba tumeke pembeni. Ile ukimwangalia Rayvanny, Harmonize, Diamond, Marioo anaonekana bwana anawafukuza watu. Yaani kwanza Rayvanny na Harmonize muda wote ni watu ambao kwenye namba za mitandao anakaribia kuwafikia wote kwa wakati mmoja. Amekuwa ni mtu ambaye akimsumbua Diamond Platnumz. Na wote ukiangalia wote wakashafanya nao collab. Collab ambayo haijatoka mpaka sasa hivi ni collab ya Marioo na Diamond Platnumz. Kwa nini? Watu wamekuwa kisi kwamba Diamond ni mtu ambaye anamuogopa Marioo, anahisi kwamba akimpa nafasi huyu kijana akafanya naye hata ngoma mbili, kijana anaweza akaenda viral, akafunguliwa njia. Na kitu ambacho Marioo mpaka sasa hivi anakikosa ni kile kitu ambacho kinaitwa international. You know? Tanzania kashamaliza, tunataka tumuone Marioo akienda kufanya kitu Nje ya Tanzania, nje ya Afrika, anaenda South, anaenda Nigeria, tumeona anaenda Marekani na kupiga show. Ndio kitu ambacho Marioo anakikosa. Na hiki kitu aweza kukipata hapa Bongo, tunaamini basi connection yake moja hapo kubwa iliyoko ni kufanya kazi na msanii ambaye kasha kwenda viral sana, nani? Diamond. Ila panaonekana kama Diamond ni mtu ambaye amekuwa akimkazia fulani hivi. Huenda akawa anahisi nikimpatia nafasi dogo basi anaweza akaenda sana kimataifa. Ila album ya The God of the Sun, The God Son ambaye ameweza kuiachia ni album ambayo imeweza kwenda sana viral. Ukilinganisha na album ya The Big One ya Rayvanny, ukaangalia na album ambazo zimeweza kutoka 2024 mpaka 2025 mpaka sasa hivi. Album ambayo inaonekana inazidi kuuza sana, inazidi kwenda viral na matunda yanaonekana ni album ya Marioo. Kuna kitu ambacho naweza kusema kwamba Marioo anaonekana ni mkali, ila ukali wake ni wa nini? Vitu nilivyokutajia hapo na vingine wewe dondosha comment. Na je, unaamini kwamba miaka miwili ijayo kwamba Marioo na Diamond watu ambao wakawa wanafukuzana, kwamba utawala wa baada ya Diamond anayefuata Marioo? Weka comment yako hapo. Alafu kwenye marudio na kipindi kijacho menyua kutokea hapa pa YD TV nitakupa madetail na majibu tuliyopata kutokea hapa hapa katika story yetu ambayo inamhusu Marioo, Harmonize, Rayvanny na Diamond. Ila amini na usiamini kwamba Marioo soon anawakimbiza, na tarehe 24 mwezi huu ni siku ambayo anaenda kupreview ile albamu yake pale Warehouse Masaki. Kwenye albamu yake tumeweza kuona ameweza kufanya collab na mastaa tofauti tofauti. Star ambaye hajafanya naye na tutegemea atakuwa nani, Diamond peke yake, lakini tuweza kumuona Alikiba na ngoma inaitwa Soba. Tuweza kuona Harmonize na ngoma inaitwa Moyo Wangu. Tuweza kumuona King Promise, tuweza kuona Pantolaking, tuweza kuona Mr Bien, yani tuweza kuona kazi ambazo ni nyingi of course. Ila katika hizo kazi zote ambazo zimeweza kuachia tuweza kuona kazi ya Aslay, no? Na kutajia kazi ambazo zimeweza kuwa zimeenda kwenda viral. Ukitaja album ya The God of the Sun utahitaja Salio, utahitaji Alhamdulillah, utahitaja Wangu, Utahitaji Birthday. Of course kuna pini nyingi na ila kuna pini ya AKA na Aslay. Utaizungumzia nini hiyo pini? Oya. I very appreciate you all ambao mnakuwa mtu appreciate sisi kuanzia toka tulipoanza na mpaka sasa hivi. Hii ni 2025, tunaanza kwa nguvu. Tunaomba support yako, tushare, subscribe. 2026 tuna jambo kali kabla huu mwaka haujapindua. Na ukipindua basi tujue kwamba tunakuja na bonge la kipindi ambacho wewe mtazamaji na msikilizaji utakuwa utakiona the best over online media upcoming. Thank you. Mimi naitwa New kutokea hapa hapa World TV. Ulikuwa unasikiliza sauti yake na story ulikuwa unasikiliza ni story ambayo inamhusu Marioo, Diamond, Harmonize na Rayvanny kukimbizwa kwenye chatting za mwaka huu. Thank you.